Wachezaji unaweza ukaona wana kikosi kizuri sana chenye wachezaji wenye experience, lakini mwisho wa siku hawakupi yale matokeo ambayo unahitaji. Kwa mfano akina Shiza Ramadhani eneo la mbele pale, Lianga yuko pale, Mateo Anthony experience aliokuwa nayo na ligi kuu, akina Ndemla kwenye midfield, Sabilo ukimtazama, George Wawa, David Bryson. Yani unajaribu kutazama mchezaji mmoja mmoja, unagundua kwamba JKT wana kikosi ambacho kina wachezaji wenye uzoefu ambao wanaijua ligi, lakini mwisho wa siku wameshindwa kutengeneza chemistry na kudeliver uwanjani na kupata matokeo ya point 3. Sasa unapokwenda kukutana na timu kama Yanga ambayo haina utaratibu wa kupoteza mechi mbili mfululizo, unakuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kushinda. Nadhani game ya kwanza ambayo walikutana na Yanga, maybe ulikuwa ni wakati mzuri kwa JKT kukutana na Yanga kwa sababu walikuwa na confidence. Nadhani walikuwa wamepata matokeo away dhidi ya Namungo kama unakumbuka. So wakaingia kwenye ile mechi wakiwa na confidence. Walicheza vizuri sana dakika 43 za kwanza. Walikuwa compact kwenye 442, wamefungamana kwenye low block kuhakikisha kwamba Yanga wapati nafasi ile mianya ya kuweza kupenetrate. Lakini from nowhere nakumbuka Stefan alipata free kick nje ya box. Alicreate mwenyewe ile free kick afa akaenda kupiga akafunga goli. Tunasema akawa ameondoa kizingiti. Second half walikuwa shaky, JKT walikosa nidhamu. Dakika 54 Kennedy Musonda anapata bao la pili, and then Kwasotola yao ndani ya dakika chache anapata bao jingine, and then Max Nzengeli anakwenda kuongeza tena mabao mawili mengine. JKT wanapoteza mabao matano. So, kwa nini nimezungumza kwenye transition? Ni kwa sababu Yanga watu wanatakiwa kuwa makini sana na Yanga ya second half. Yanga first half watacheza kwenye gia ya kwanza, gia ya pili, low ya kawaida, lakini wakiwa wanakuchosha wewe, unahisi kama unawazuia kwa muda mrefu, lakini wanakuchosha zaidi. Second half wanakuja kukok gia ya tatu, gia ya nne mpaka gia ya tano. Wanachokifanya, mpira unatembea zaidi kwenye space kuliko wachezaji wao wenyewe kuweza kukimbia. Mchezaji ana receive mpira anaachia, ana receive mpira anaachia, mpira unakimbia kwa kasi sana kwenye space na magoli yanaanza kuingia. Kumbuka tayari wewe kipindi cha kwanza umechoshwa, and then second half watu wana cock gia ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Ndio maana watu wamekuwa wanapigwa sana magoli matano.
Kwa ulicho ambacho nakiongea na pichi ya pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, unaona kikienda kutokea kile ambacho kimetokea Chamazi au huku kidogo kutokuwa na mushkeli kidogo?
Yeah. I think pitch sio tena tatizo kwa wachezaji wengi wa Yanga sasa hivi. Wanaweza wakakuadhibu kwenye pitch hiyo hiyo mbaya, na tumekuwa tunaona pia kwenye baadhi ya viwanja pia magoli yamekuwa yanapatikana ya kutosha, watu wamekuwa wanasafa kweli kweli. Nadhani pitch sio tena tatizo kwa Yanga.
Sawa,
Wachezaji wengi washazoea hizo pitch ambazo wanakutana nazo mkoani na bado wanafunga mabao ya kutosha.
tumsikilize Master Gamondi mwenyewe pia naye.